Endelea, sikiliza majaribu yenyewe.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ehe. Aya, tangu lini Mungu akaona ubao anasikia njaa? Wewe uliona wapi Mungu anasikia njaa? Endelea.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Sasa Ibilisi akamjia, ambaye ndiyo mjaribu wake, anamwambiaje?
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Kwa hiyo sasa Yesu anajaribiwa na Ibilisi sheitani, yani muovu, na kule Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo haiwezekani watu wamwite Yesu kuwa Mungu, ni kitu hakiwezekani. Kumbukumbu la Torati 4:15. Hii mada ni ndefu sana, ndefu, tunaweza fika saa 12 na bado huku na huku zinatoka tu, huku na huku zinatoka tu. Inasemaje? Kumbukumbu 4:15.
4:15 nasema, jihadharini nafsi zenu
Jihadharini nafsi zenu basi.
basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote
Ehe, maana kwa sababu gani hamjawahi ona umbo la namna yoyote? Endelea.
siku ile Bwana aliyosema nanyi
Siku ile Mungu aliyosema nanyi.
kutoka kati ya moto, msije mkajiharibu nafsi zenu,
Endelea. Sije mkaharibu nafsi zenu kwanza.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga
Mkachukua mchongo ule mbao mkaanza kuchonga sanamu.
mfano wa sura yoyote,
Mfano wa sura yoyote,
mfano wa mwanamume
mfano wa mwanamume.
au mwanamke.
Hapa kwanza inamaanisha Mungu hajafanana na mwanamume au mwanamke, ujue namna hiyo. Ndio sawa na ile aya ya Qur'ani, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo msichukue michongo hii mkachukua mbao zile mkachonga mfano wa sura ya mwanamume na mwanamke, mkasema sasa Mungu ako hivi. Mungu hana hiyo sifa wala maumbile yake hayako hivyo, hajafanana na mume wala na mwanamke. Ndiyo maana Allah anaweka roadblock, anasema mtu yoyote akidai kwamba Allah akafanana na mume na mke, huyo amelaaniwa. Fungua Yakobo 3:9.
Yakobo 3:9
Yakobo 3:9 inasemaje?
Inasema wa kwanza ama pili?
Yakobo sio waraka.
Yakobo
Yakobo hakuna wa pili.
ni Yakobo wa Old Testament.
New Testament, Yakobo 3:9.
3:9 inasema, angalieni, angalieni. 3:9 imesema mwalimu, ndio hiyo.
Yakobo inasemaje?
Kwa huo
Sasa ndiyo hiyo hiyo ile ulikuwa unasoma, sio? Kwa huo
iko na kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu
maliza. Na kwa huo twawalaani wanadamu.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Sasa ukisema Mungu kafanana na mtu, wewe una laana, unalaaniwa. Kwa sababu gani? Mungu hajafanana na mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo msichukue sura ya kibinadamu mkasema ndio Mungu yuko hivi, aidha mume au mke. Swali, Yesu sasa, kwani yeye hajafanana na sisi hapa? Yesu mwenyewe ili aitwe Mungu sasa hajafanana na sisi hapa? Si Yesu alikuwa mtoto wa kiume bwana, tena akawa mtoto wa kiume na siku ya 8 akala wembe. Luka 2:21 alikula wembe.
Luka 2:21 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Inasemaje? Kwa nini? Sasa kwa hiyo huyu alikuwa mwanamume na kafanana na sisi. Mungu hana umbo la mwanamume au mwanamke, yuko kivyake na hakuna alishawahi muona Mungu hata siku hiyo moja. Sasa unakuja unatuambia Yesu ndiyo Mungu bwana. Hii ni kitu haiwezekani. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu si mume wala si mke, hana maumbile haya. Ona, Yesu alikuwa na maumbile haya. 24:42 Luka. Open the Bible.
Wanajifanya wajanja sana, sukuma lugha ndugu zetu wale hawawezekani. Wanakwambia
If you believe in Christ,
sio if you believe in Christ, ile sauti inanyongwa ndio ije ile bezi ya kukwangura ile, ili ndio iwe inaitwa inakuwaga na athari. Haizi sema if you believe in Christ, haitaleta athari.
If you believe in Christ, you'll be a prime minister of Kenya without a campaign. Somebody say Jesus. If you travel with Jesus, you'll be an MP of Mvita without a campaign. Somebody say Jesus.
Jesus.
Riba saikarababoshinde. Rebeshinte rababoshalai. Riba sasaka unatuwa tisa rebeshinte rababoshinde.
Yani hii ni lugha, ukisikiliza vizuri utakuta hata screwdriver pia inatajwa humo humo, utakuta pia pistol ndio inatajwa. Yaani wewe sikiliza vizuri hiyo lugha, wewe Maulana, maana ndio unanisikiliza hivyo.
Mpaka wachezaji wa mpira wanatajwa huko huko.
Yaani wewe utasikia pale mpaka lugha ya Kisomali.
Riba saikarababoshinde rebeshinte brisi bila sedagis.
Yaani mambo mengine ambayo hayaeleweki. Yaani utashindwa pia barisi pia inatajwa mna sedagesi zote zinakusanywa mle mle ndani, bado iliki tu itajwe, sijui mambo gani haya. Si eti tunawakejeli, hapana, ndio tunaongea mambo yalivyo. Hebu tusomee inasemaje?
Inasema 42, wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Yesu kapawa kipande cha samaki wa kuokwa, yani wa kuchoma yule maana yake,
akatoa akala mbele yao.
Akakitwaa. Haya, tangu lini Mungu akala samaki? Wewe uliona wapi? Ndugu zangu wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, hata kama mnadai mna roho sana na anakuteremkieni kila alfajiri, lakini Mungu yupi anayekula samaki? Alafu samaki sio chakula tamu kama kuku, kaa chakula kuku akale samaki. Mungu anakula samaki alafu choo ataenda wapi? Hii si balaa hii.
Tena Mungu anakula viumbe vyake.
Tena Mungu anarudi kula viumbe vyake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kufuru mbaya, shirki kubwa, ambapo tukiacha iendelee hii, basi Allah akileta adhabu hatachagua, tutaangamizwa sisi na wao, kwa sababu tumeyaacha. Mungu anatukanwa kila siku, anapewa mambo ambayo hana, hayamhusu sifa za kibinadamu, kabandikwa yeye. Ndugu zangu, hii mada ni ndefu sana. Lao tukiendelea kuitoa sifa za Yesu na sifa za Mungu, na kuambieni kabisa saa 12 ya dhana itaingia na bado tunaendelea. Lakini ya mwisho nifungulie Yohana 18:22. Yohana 18:22. Hata mzee Twaha mwenyekiti anawajua vizuri wale, anawafahamu sana wale wanaoendesha mambo hayo. Piga rap ya Yesu, ndombolo ya Yesu na regi. Siku hizi kuna rap na zinembomo katika majumba ya ibada. Utakuta kiongozi kapiga koti ya kilo 2 na tai ya nguvu, kiu ile inaangalia Januari, smart, anakupigia rap
Tiki cha tiki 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 cha.
fungua Biblia Yohana 1:1 inasema pia kwa, yani hiyo ni rap. Huwezi mkuta shehe msikitini anakuambia nipigeni kul huwallahu ahad Allahu samad, atapigwa bakora kukae mtu hapo.
Tu tu cha.
Qurani sio ya mchezo bwana, lakini hawa wanaifanyia mzaa na mchezo ile Biblia inapigiwa rege na rap. Ati ewe Yesu nakupenda, ujue ya kwamba wewe ndiwe dume na mimi niko hapa, kanisa limefurika machali na mademu. Unaambia Mungu kanisa limefurika machali na mademu, ndio iwe. 18:22 Yohana inasemaje kwa kumalizia hapo?
Inasema basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi.
Ala, nani kapigwa kofi?
Yesu,
Ambaye wanadai ni Mungu. Tangu lini Mungu alipigwa mbao? Ikiwa mheshimiwa Raila kumpata umpige kofi haiwezekani, Mungu utamtoa wapi umpige kofi?
yani Mungu anatiwa kibano.
Pa mbao.
Na viumbe waliowaumba.
Halafu alilia ama alicheka? Hebu fungua 11:35 Yohana.
11:35 Yohana.
Inasemaje?
Yesu Yesu akalia
Ehe. Machozi. Mungu analia. Kagongwa zinga la kofi na wale aliowaumba. Wewe uone hichi kichekesho hiki? Mungu analia kabisa. Sijui malaika walikuja kumbembeleza au sijui ndio vipi. Maana kama Mungu atalia hapo, si malaika kutakuwa na usalama. Sote tutaangamizwa. Tumempiga Mungu sisi. Malaika hawatatuacha hata huyu. Tutameguliwa sote mmoja baada ya mwingine. Wengine watameguliwa pua. Sifikiri ni mchezo. Lakini Allah hana hizo sifa kabisa. Wao wanamzulia uongo, wanasema Allah kwa hivyo na Allah hayuko hivyo, ametakasika. Hizi zote ni sifa za binadamu ambao hawako kama Allah vile alivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, wale wanaosema Yesu ni Mungu, tunawaomba waache na mapema kabla adhabu ya Allah haijateremka. Na kila Jumapili ikifika, ambayo inaitwa Sunday, na Sunday ni siku ya kuabudu jua, iliyoanzishwa kule Iraq, ilikuwa inaitwa the Sun Worshiping Day, siku ya kuliabudu jua. Lakini neno worshiping likaja likaondolewa, likavurutwa neno sun karibu na neno day karibu, ikaambatanishwa, ndio ikasomeka Sunday. Hayo ni mambo mengi na ni historia mrefu. Kwa hivyo kwa haya machache nitamalizia hapa, na naomba msamaha kama nimeongea maneno kidogo nimekukwaruza, kwa sababu mimi ni binadamu, mimi si nabii wala sina wahai, mimi ni mhubiri tu wa Kiislamu, lakini pengine nimeteleza ulimi kwa namna moja ama nyingine, basi naomba unisamehe. Wala mimi sina ilmu kuliko nyinyi nyote mliokaa hapa. Haina maana kwamba sisi tunaosimama hapa ndio tuna ilmu zaidi kuliko, hapana. Kwanza nyinyi mna ilmu zaidi hata kutuliko sisi. Lakini iwapo nimeongea moja mbili nimekukosea, basi unisamehe na Allah naye pia atakusamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran al-akhi ndugu Mazinge kwa hilo uliyotolea kwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa ushahidi katika Qur'an namna anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio mafunzo ya Uislamu. Hata Biblia umeichambua vizuri na inaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hizo ni sifa zake. Kuna mtu ako na maswali ya kuuliza? Rafiki zetu wasiokuwa Waislamu wako, rafiki zetu tuliwaalika tukasema kujeni, mnaweza kuwa mko na maswali la kuuliza. Haya, nendeni katika meza ya maswali. Kuna mtu ako na swali la kuuliza? Tuna swali saa ngapi? Ndio. Kuna mtu ako na swali la kuuliza? Sheikh Ibrahim, dakika 5, 10, 7 inshallah, na salimia salimia watu kidogo na kuinvite watu wako na maswali ya kuuliza inshallah. Hamna shida. Rafiki zako wako kando kando huko, wakikuona saa nyingine watakuja biidhnillah. Aya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Nilikuwa naomba wenye kamera songa kando kidogo ili tuweze kuonana na ule jamaa yuko mezani naona huko. Aha. Geta uroga atia?
Hena kiuria haha.
Kimohe, patie.
Haya.
Habari ya mzee?
Nzuri.
Salama. Jina lako nani baba?
Jina langu Antonio
Antonio. Dini yako gani? Yangu Muislamu.
Kristo.
Unaitwa Kristo?
Ndiye ni Kikristo, mfuasi wa Yesu.
Dini ya Kikristo. Mfuasi wa Yesu. Kanisa gani?
Hey. Kanisa la neno la Mungu tu.
Gani hiyo inaitwaje?
Kwa kama jina
Yes, yako mengi. Iko ile Sabato, iko PCA, iko ingine PhD, permanent head damage, iko ingine PCA, iko ingine Sabato, iko ingine Katoliki, iko ingine baptism ya kubatiza. Gani?
hiyo yote unataja, mimi simo katika hawa.
Kwa hivyo wewe hata sio mtu wa kanisa, wewe mtu wa kawaida tu.
Mimi mtu wa kanisa.
Gani hiyo?
Dini yangu inaitwa bibi harusi.
Bibi harusi. Kwa hivyo wewe bibi harusi.
Ndio.
Halafu bwana harusi yako wapi?
Bibi harusi yule ambao Yesu atakuja kuoa.
Kwa hivyo wewe ni bibi harusi, ndio Yesu atakuja kukuoa.
Atakuja kuoa kanisa.
Gani hiyo wewe?
Kanisa inaitwa bibi harusi.
Inaitwa nini?
Bibi harusi.
Kwa hivyo Yesu atakuja kuoa, eh? Na anayeoa yeye atakuwa si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Ndio hivyo?
Alipawa na Mungu hivyo hivyo.
Alipawa na aje?
Alipawa na Mungu mamlaka yote.
Nini hiyo? Mamlaka hiyo alipewa akuwe nani?
Mbinguni na duniani ni yeye.
Sijakataa. Wewe ile iko mbinguni, ile iko duniani ni yeye, sijakataa.
Sawa.
Alipewa hiyo mamlaka na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo yeye si nani?
Hiyo ni msemo tu, ni lugha tu ya maneno.
Mimi sijakataa, ni maneno lakini tunazungumza. Hata hiyo kusema bibi harusi, kanisa bibi harusi ni lugha tu ya maneno. Mimi nauliza hivi, kama alipewa hiyo mamlaka alipewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo yeye si nani?
Hayo singilii mimi.
Okay. Wewe piga kona kona tu. Swali lako?
Swali langu, nilisikia mengi mlizungumza hapa tangu juzi, mkazungumza mada inaitwa jina la Mungu ni nani, hata pia mnataka kujua Mungu ni nani.
Aha. Aha.
Sasa mimi nilikuwa nataka kugusia kidogo tu, alafu niulize swali.
Hamna matatizo. Wewe gusia gusia tu.
Ninyi Waislamu mnasema, yaani Qur'ani inasema ombeni Mungu kwa jina Allah.
Ha. Aha.
Biblia nayo inasema mkitaka kuomba Mungu huyu mnamuita Mungu, muombeni katika jina langu. Alisema maneno haya ni Yesu.
Aha.
Sasa Yesu kusema hivyo alikuwa anamaanisha nini?
Asante. Ndio swali lako eh?
Si swali tu nilikuwa nataisha.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu kusema kuombeni kwa jina langu alikuwa anamaanisha nini? Si ndio mzee? Asante sana. Sasa wewe na Yesu nani kweli?
Yesu ni mkweli.
Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9 inasema.
Usikasirike baba, tunafundishana eh? Wewe weka Biblia yetu kando, soma yake.
Leta.
Maana ukisoma mbili itakuwa mabalaa. Yeye amekwenda sokoni kununua nyanya, mimi nimekwenda sokoni kununua kitunguu. Mambo yanakuwa ingiani. Wacha sote tukanunue nyanya pamoja. Mimi nakubebea kikapu na wewe unabeba pesa. Tunaenda kwa muuzaji yule mmoja tu. Haya, soma yake hiyo.
6:9 Mathayo inasema, basi ninyi salini hivi:
Aha. Mpe mic. Yesu anasema nyinyi msali namna gani?
Swalini hivi,
Haya, mpe. Hivi maana yake kwa maneno na kwa vitendo. Endelea.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Aha. Mpe. Anasemaje huyo bwana?
anasema jina la Mungu etukuzwe. Yaani ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako etukuzwe.
Aha. Subiri. Wakati wa swala Wewe unatakana uombe kwa jina la nani?
La Mungu.
Si la nani?
Hiyo jina yatakikana ijulikane,
Mimi sijakataa. Wewe ulisema tuombe kwa jina la Yesu. Mimi sina tabu. Usigeuke geuke, usikuwe mgeugeu.
siwezi kungeuka.
Asante. Yesu ana wewe umesema tuombe kwa jina la nani?
Hiyo itakujibu na maandiko, itakujibu na maandiko.
La Yesu. Asante sana. Mimi sina tabu. Mimi nakuuliza Yesu na watu wengine wote na wanafunzi na watu na wanadamu, nani mkweli?
Haya,
Nani anaongea haki?
Yesu mwenyewe atajibu.
Haya.
Yohana 17:11.
Haya, Yohana 17:11, harakisha.
17:11 Yohana inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Haya, Yesu mwenyewe anasema amewalinda kwa jina alipawa na Mungu. Hiyo jina ni ipi?
Asante sana. Si unaona sasa ndio nakuja mahali ile mimi nataka.
Alafu nenda mstari wa 26 akumalizie.
Haya, mpe. Nami nimewadhihirishia. Nimewadhihirishia jina lako, nami nitawadhihirishia. Hamna matatizo, mimi sina tabu. Soma haya.
Inasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo liwe ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami nimo ndani yao.
Aha. Aha. Mpe maiki. Hiyo jina Yesu alikujulisheni ni gani?
Hiyo jina ya mwito atajibu mwenyewe.
Sasa subiri sasa.
Yohana hiyo hiyo.
Ngoja kidogo. Wakristo wakienda kanisa wanatumia kitabu gani?
Biblia,
Na Waislamu wakienda msikitini wanatumia kitabu gani?
Qur'an,
Wakienda kuswali Waislamu wanasoma kitabu gani? Na Wakristo wakienda kuswali wanasoma kitabu gani?
Biblia,
Kwa hivyo Yesu anasema amewaambia nyinyi Wakristo jina la nani?
jina la Mungu.
Hiyo jina la Mungu Yesu aliwaambia nyinyi ni gani?
Hiyo jina Yesu aliambia watu iko katika Mathayo 5:43.
Gani? Haya.
5:43 inasema, Mathayo 5:43 inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi niwaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Si hapo. Yohana 5.
Huyo anataka Yohana 5:43. Subiri, msomee. Anataka tu pale.
43
Anataka 45 huyu mahali Yesu anasema mkimwamini msidhani tawashtaki kwa Baba, yuko atakayewashtaki naye ndiye Musa. Mkimwamini Musa nami mmeniamini. Msomee tu hiyo maandiko yake, wacha nisiingilie.
inasema, mimi nimekuja kwa Baba yangu, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Aha. Aha. Aha.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Aha.
Anasema tosha.
Haya, unasikia? Anasema amekuja katika jina la Baba yake.
Jina gani?
Kule Yohana kule 17 imesema jina amepewa. Sasa hiyo jina amepewa, alikuja nayo.
Ni gani?
Pale mlimuona akiitwa Yesu.
Gani?
Hiyo Yesu si jina lake, ni ya Baba.
Kwa hivyo hiyo jina Yesu si nani?
Si yeye ndilo namuona kama mtu, ni ya baba lake.
Asante sana. Huyo baba alafu anakuwa nani yeye?
Huyu baba, baba ni cheo kuonyesha ana watoto.
Anakuwa nani? Aha. Kwa hivyo hiyo jina Yesu alikuja naye ni Yesu.
Hiyo ni cheo baba.
Kwa hivyo jina la baba ni nani?
Yesu, sababu baba si jina,
Kwa hivyo baba, subiri. Kwa hivyo baba naye atakuwa nani?
baba si jina, ni cheo.
Sawa.
Mungu si jina, ni kitu cha kuabudiwa.
Sikiza mzee. Kwa hivyo huyo baba naye atakuwa jina lake ni nani?
Sasa baba ni nani? Kila mtu anaitwa baba. Wewe unaitwa baba, mimi naitwa baba.
Sasa lakini baba ni cheo, maana nimezaa.
Baba ni mtu ana watoto na ana bibi.
Sasa huyo ana sawa, huyo ana watoto ni nani?
Nakwambia baba ni mtu anaoa ana bibi.
Rudia tena andiko, mpe mic. Huyu kashaingia box.
Inasema 43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mpe kwanza. Nani anaongea?
Huyo anaongea ni Yesu
Anasema amekuja kwa jina la nani?
na baba yake,
Huyo baba Yesu ni nani?
baba yake ni Mungu.
Ni nani? Kwa hivyo huyo Mungu wako ana bibi na watoto, sawa kama ulivyosema?
Yesu hawezi kukosea, alimuita baba.
Ngoja kidogo. Uliniambia baba ni nini?
Baba ni Mungu.
Sijakataa maneno yako, lakini umeniambia baba ni nini?
Baba ni sifa, ni cheo.
Asante sana. Anakuwa na hiyo sifa na hiyo cheo ya baba kwa sababu anafanyaje?
Binadamu uzaa.
Kwa hivyo huyo Mungu wako ni binadamu, anafanyaje?
Yesu hawezi kusema uongo, amemwita baba. Hapo utaangalia mwenyewe.
Subiri bwana, mimi siko kwa huko, mimi niko hapa.
Yeye alimuita baba. Na nyinyi mnasema mwezi kuita Mungu baba. Sasa baba yenu ni nani?
Sasa unaona, sasa umeniuliza swali mzuri. Anauliza baba yetu ni nani? Naitwa Ibrahim, baba yangu naye ni nani? 33 aya 5 Suratul Ahzab. Mimi nakupa tu, mimi sina matatizo. Tunarudi pale pale. Sasa ushahama jina la Mungu, umeingia kwa mwana wa Mungu. Leo basi mimi nitakufundisha mambo polepole mpaka tuende pamoja wakuito.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Waiteni kwa ubini wa baba zao,
Waiteni kwa ubini wa baba zao, maana
maana huo ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu.
hii ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaniuliza baba yangu nani? Baba yangu Abdullahi. Mimi naitwa Ibrahim, aliyenizaa naitwa Abdullahi. Kila mmoja hapa ana baba yake. Kwenye kitambulisho anaandikiwa jina yake, alafu inafuatia ya baba yake. Ndio Mungu anasema tuwaite, tusiseme Mungu ni baba, tuite kwa jina la baba zetu waliyetuzaa. Sasa mimi nimezaliwa na Abdalla, huyo Getao amezaliwa na nani? Na Johnson, huyu naye amezaliwa na Salim, ule naye kazaliwa na Maulana. Sasa hao wote wanaitwa kwa jina la baba yao. Funga Qur'ani, weka kando, mambo pole pole. Baba yetu ushamjua ni nani, sisi hatuna matatizo. Kila mmoja hapa na baba yake, bila baba hakuna ule angekuwa hapa. Sasa tunarudi pale pale, rudi Yohana 5:43.
5:43 Qur'an. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mpe. Anasema amekuja kwa jina la nani?
Na baba yake.
Jina la baba yake ni gani?
Wewe utamuuliza mwenyewe, yeye alisema hivyo.
Kwa hivyo wewe hujui.
Yesu mwenyewe pia anasema, si mimi.
Sasa hiyo jina la baba yake ni gani?
Hiyo jina ndio nataka.
Ndio mimi nataka andiko.
Jina la baba yake ni Yesu. Andiko hiyo jina ililetwa na malaika kutoka mbinguni.
Mimi sijakataa. Hata jina la Yohana Mbatizaji lililetwa na malaika kutoka mbinguni. Ukisoma Luka 1:5, mimi sina tabu.
Ni kweli?
Sikiza baba. Sikiza sasa nikwambie.
Ni sawa bwana.
Hilo jina Yesu amekuambieni nyinyi ni gani? Rudi tena Yohana 17:26. Mpe tena arudie andiko. Umetoa andiko tatu, andiko nne. Andiko zote nne wewe unazijenga tu.
17:26 Yohana. Nami nawajulisha jina lako.
Mimi nawajulisha jina lako. Hilo jina la Mungu Yesu ametujulisha ni gani? Mpe maiki.
Hiyo jina hiyo hiyo Yesu.
Gani? Andiko.
Andiko ililetwa na malaika.
Andiko
Luka 1:26.
26. Haya, mpe akusomee. Luka 1:26, malaika kusema Yesu ni Mungu? Hapana, wala jina la Mungu ni Yesu. Luka 1:26 inasema hivi: naye mwezi wa sita malaika Gabrieli akatumwa na Mungu kutoka mbinguni kwa Mariamu aliyekuwa bikira ameposwa na mtu jina lake Yusufu. 28, naye akaingia malaika katika nyumba ya Mariamu akamwambia, e Mariamu, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja na wewe Mariamu. 30, tazama Mariamu utachukua mimba, nawe utazaa mtoto, nawe Mariamu utamwita mtoto wako Yesu. Haikusema huyu jina Yesu ni Mungu. Msomee andiko kama nimekosea.
Hawezi kusoma hivyo, mmesema ni sawa, lakini hiyo jina imetoka wapi?
Sasa ndio mimi nakwambia hivi, subiri sasa.
Si ilitoka mbinguni ikaletwa na malaika
Mimi sijakata hii jina la, subiri, tunatafuta jina la nani?
la Mungu.
Ni gani?
Wewe ukisema Mungu Mungu, hiyo haitoshi.
Sasa
Unatoka hapa kusema mbuzi anaitwa Mungu, nyoka Mungu.
mimi sijakataa.
Mungu ni kitu cha kuabudiwa na ni cheo,
Asante. Huyo Mungu ana nini yake?
na Mungu ni kwa kila lugha.
Huyo Mungu ana nini yake?
Waisraeli wanamuita Jehova, Waarabu wanamuita Allah, Waarabu wanamuita Ngai, Waswahili wanamuita Nyasaye.
Mimi
Sasa wewe ni Mungu, Mungu, Mungu.
nakuuliza, Allah siyo sifa, Allah ni jina. Mpe mic huyo, mpe.
Kiarabu.
Na usiseme tena Allah. Ukisema Allah, Allah ni ile kitu ya kuweka kisu. Kiswahili hiyo, sijui kama mimi nimejua nimekosea. Ndio hiyo eh? Kinachowekwa kisu kinaitwaje? Sasa wewe unamleta Mungu kwa mahali ya kuweka kisu. Sema maneno kwa sababu, sema Allah. Sasa hii ni jina.